Kuzuru makaburi ya wazee au ya mashehe wetu ama walimu wetu inaweza kuwa ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inaweza kuwa ni shirki. Inategemeana na nia ya huyo na dhamira yake ya huyo mwenye kuzuru kaburi. Tuanze na huu upande mbaya wa tahadhari. Inaweza ikawa ni shirki, na hii inatokea kwa watu wengi kwamba malengo yake ya kuzuru kaburi yanakuwa sio yale yaliyokusudiwa katika sharia. Unajua, katika sharia ni sunna kuzuru makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zuru alqubura fa innaha tudhakiru al-akhirah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yatembeleeni makaburi kwani yanakumbusha akhira. Yani maisha ya kaburini ni maisha ya akhira. Hawa wenzetu walikuwa wana malengo kama sisi, tulikuwa tunatembea nao, tulikuwa tunakula nao, tulikuwa tunalala nao. Ukienda ukawaona vile wako katika makaburi na malengo yao yamekatika na yameishia njiani, inakupa mawaidha kwamba na wewe wakati wowote unaweza kuwa ni mmoja wao. Ndio maana mwenye kuzuru kaburi anasema wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akitaka, sio akipenda, akitaka tutakuwa ni wenye kukutana na nyinyi. Na kwa maana hii basi lengo la kuzuru makaburi ni kujikumbusha na akhira na kujipatia mawaidha. Namba mbili, kuwaombea wale walioko makaburini. Lakini kuna watu wengine ziara zao zinakuwa ni tofauti na hivyo, wanakuwa wana malengo mengine, wanakuwa wana malengo ya, kuna mtu anaenda kaburini anaomba kabisa, anamuomba shekhe wake au mzazi wake au babu yake kwamba mambo yamekuwa ni magumu, anamlilia hali, au anakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mbele ya kaburi akidhania kwamba kaburi linaibusti dua yake, au haombi chochote, lakini moyoni mwake ametoka huko alikotoka kwamba mambo yake yamekuwa ni magumu kwa sababu hajatembelea muda mrefu kaburi la mzee wake. Qur'ani inasema kwamba waliofariki wamekuwa ni wenye ni ajaz, ni wenye kushindwa zaidi kuliko walio hai. Yani at least aliye hai anaweza kukupa 10,000, anaweza kukupa andazi, aliyefariki hawezi kukupa chochote. Kwa hivyo kama ingejuzu kuomba wangeomba walio hai. Haya ni maneno yako katika Qur'ani, katika surati Nahli. Katika surati Nahli Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wale ambao wanaomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wahao wanaomba hawajaumba kitu chochote na wao ndio wameumbwa. Kwa hivyo yule ambaye hajaumba hafai kuombwa, na ambaye hawezi kuumba hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu yani kukidhi haja ni sehemu katika kuumba, kukidhi haja. Kwa hiyo la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, kukidhi haja kwa maana ya nini, ule upande wa utendaji wa kimungu. Kama unataka mazao yatoke shambani, unataka upate mtoto, hili jambo liko katika level ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwatun ghairu ahya'in wama yash'uruna ayyana yub'athun, hawa ni wafu wala hawako hai. Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema ni wafu, hawako hai wala hawajui wenyewe hapo kaburini watafufuliwa lini. Kana kwamba hii aya sio kana kwamba, ndivyo ilivyo, inakataza kumwomba yote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini hasa hapa wanazungumza wafu, kwa sababu hao mnaowaomba hawawezi kuumba chochote na wao wameumbwa. Amwatu ni wafu, manake hapa ni mfu yeyote haifai kumwomba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atudumishe katika tauhidi na atuthibitishe katika tauhidi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.